Maana ya neno Madinatu Rasul maana yake ni nini?
Mji wa Mtume.
Mtume alifanya nini katika Kuba?
Alijenga msikiti uitwayo Masjidi Kuba ambao ni msikiti wa kwanza duniani.
Eleza umbali kati ya Maka na Madina.
Kilomita 454.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika Maka?
Miaka 53.
Bismillahi auni jinaloni anzilize na kuomba rahamani twariki uniongoze twariki ya waumini njia mbi usinipuze yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika kambi ya malezi Ntobo na mwanafunzi wangu mbele, naomba ajitambulishe.
Kwa jina naitwa Abdalla Abdalla, natokea tawi la Ntobo.
Nitamuuliza maswali, naanza kama ifuatavyo. Makafiri walipanga kumpa zawadi gani atakayemleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Makafiri walipanga kumpa ngamia 100.
Katika safari ya kuhamia Madina, Mtume alitumia njia gani?
Alitumia njia isiyotumika kwa safari za kawaida.
Miongoni mwa waliotaka kumfuata, nani aliyemuona Mtume njiani?
Alimuona sahaba mmoja aitwaye Suraka bin Malik.
Suraka bin Malik alipotaka kukaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar ili awadhura, kilimtokea nini?
Farasi wake alikwama mara tatu kwenye mchanga na kukataa kwenda mbele, na alipotaka kuwapiga mshale alikataa na kumwambia Mtume amuombee.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje Suraka bin Malik?
Alimwambia, unaonaje utakapovaa bangili anazovaa mfalme wa Iraq?
Suraka bin Malik alikuwa Muislamu?
Hapana, lakini baadaye alisilimu.
Suraka bin Malik alisilimu lini?
Alisilimu wakati wa ushindi wa Maka.
Lini Suraka bin Malik alizivaa bangili za dhahabu?
Alizivaa katika ukhalifa wa Saidina Umar radhiallahu anhu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika Madina tarehe ngapi?
Alifika Madina tarehe 24 Septemba 622 AD.
Katika safari ya Hijra, Mtume alipumzika wapi?
Alipumzika katika mji wa Kuba,
Taja umbali kutoka Madina mpaka Kuba.
kilomita 454.
Mjini Kuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku ngapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa siku 53. 14.
Katika mji wa Kuba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa siku 14. Alikuwa akifanya nini?
Alikuwa anamsubiri Hazrat Ali ili waende naye Madina
Saa ya Ijumaa ya kwanza ilisaliwa wapi?
katika Masjidi Kuba.
Mji wa Madina ulikuwa unaitwa nini kabla ya kuhamia Mtume?
Yasurabi,
Neno Yathrib maana yake ni nini?
sehemu ya ugonjwa na ugomvi.
Mtume alipohamia mji wa Yathrib ulianza kuitwa jina gani?
Madina Rasul au kwa kifupi Madina,
Maana ya neno Madinatu Rasul maana yake ni nini?
mji wa Mtume.
Mtume alifanya nini katika Kuba?
Alijenga msikiti uitwayo Masjidi Kuba ambao ni msikiti wa kwanza duniani.
Eleza umbali kati ya Maka na Madina.
Kilomita 454.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika Maka?
Miaka 53.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika Madina?
Miaka 10.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi Maka baada ya kupata utume?
Miaka 13.
Mtume alitumwa kwa ajili ya watu gani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa ajili ya watu wote duniani.
Mara baada ya kuhamia Madina, Mtume alifanya kazi gani?
Alijenga msikiti mkubwa ambao msikiti uitwao Masjidi Nabawi, msikiti wa Nabii.
Ni yapi majukumu ya mtume au nabii?
Kuambia watu agizo la Mwenyezi Mungu, Kuambia kufata hekima na kitabu.
Mtu wa kwanza aliyetoa adhana ni nani?
Hazrat Bilali radhiallahu anhu.
Msikiti wa kwanza uliojengwa Madina uliitwaje?
Masjidi Nabawi ya msikiti wa Nabii.
Mara ngapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an tukufu?
Mara 4.
Neno muhajirin ni nini maana yake?
Wahamiaji.
Neno ansari maana yake ni nini?
Wasaidizi.
Ansari ni wakina nani?
Masahaba wa Mtume waliowapokea muhijirani kama ndugu zao.
Idadi ya gazwati ni ngapi?
9.
Idadi ya sala ni ngapi?
47.
Katika hizo safari zote za gazwati na sala zilifanyika vita?
Hapana, lakini zilifanyika vita baadhi ya safari tu.
Taja majina ya baadhi ya gazwati.
Ghazwa Badri, Ghazwa Uhud, Ghazwa Khandak.
Ghazwa ya kwanza ni ipi na ilifanyika lini?
Ghazwa ya kwanza inaitwa Ghazwa Badri na ilifanyika miaka 2 baada ya kuhamia Madina.
Katika Ghazwa Badri Waislamu walikuwa wangapi?
Waislamu walikuwa 313.
Katika Ghazwa Badri makafiri walikuwa wangapi?
1000.
Waislamu walikuwa wana farasi ngapi katika vita vya Badri?
2.
Makafiri walikuja na farasi wangapi katika ghazwa ya Badri?
100.
Waislamu walikuwa wana ngamia wangapi katika vita vya Badri?
70.
Makafiri walikuja na ngamia wangapi katika vita vya Badri?
Makafiri walikuwa na ngamia 170.
Waislamu wangapi walipata ushahidi katika vita vya Badri?
14.
Ushahidi ni nini katika Islamu?
Kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Maraisi wa makabila na wakuu wangapi walikuja katika vita vya Badri?
24.
Maraisi wa makabila na wakuu wangapi waliuawa?
Wote 24.
Hazrat Bilal aliyekuwa mtumwa wa tajiri gani Uarabuni?
Umayya bin Khalaf.
Umayya bin Khalaf aliyeuawa katika vita vya Badri, nani aliyemuua?
Hazrat Bilal radhiallahu anhu.
Taja idadi ya makafiri waliouawa na waliofungwa katika vita vya Badri.
Makafiri 70 na waliofungwa makafiri 70.
Hazrat Abubakar alitoa ushauri gani kuhusu wafungwa wa Badri?
Alitoa ushauri wa kwamba wafungwa wakitoa fidia wanatakiwa kuachiwa huru.
Hazrat Umar alitoa ushauri gani kuhusu wafungwa wa Badri?
Hazrat Umar alitoa ushauri wa kuwa wafungwa wauawe.
Mtume alikubali ushauri wa nani kuhusu wafungwa wa Badri?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikubali ushauri wa Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Katika Ghazwa Uhud Waislamu walikuwa wangapi?
Waislamu walikuwa 700.
Katika Ghazwa Uhud makafiri walikuwa wangapi?
Makafiri walikuwa 10,000.
Waislamu walikuja na farasi wangapi?
Walikuja na farasi 4.
Makafiri walikuja na farasi wangapi?
Walikuja na farasi 200.
Makafiri walikuja na ngamia wangapi?
Walikuja na ngamia 300.
Waislamu wangapi walipata ushahidi katika vita vya Uhud?
Waislamu 75 pamoja na Hazrat Hamza mkuu wa majeshi.
Makafiri wangapi waliouawa katika vita vya Uhud?
35.
Nayo tambihi yangu naomba nisheheneze, na kuomba Mola wangu imani uniongeze. Haya madhumuni yangu naomba yasipoze, yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya. Na tungo zenye thamani ni bora ni wapokeze, mzisome kwa makini, fikira niziwakaze, na Masihi mhisani lazima atuongoze.
Yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya.